Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai umekuwa na siku njema. Aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta siku ya leo amejitokeza baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, na alikuwa ameenda kule sehemu za Mwingi ambako ni nyumbani kwake kinara wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na Uhuru akizungumza siku ya leo amesema kwamba serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kumlaumu yeye na serikali yake ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali kwa jinsi ambavyo hali ya maisha imekuwa ngumu hapa nchini Kenya. Na pia Uhuru Kenyatta amesema kwamba amekuwa akipokea vitisho vingi kutoka kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, lakini yeye yuko kimya tu kwa sababu yeye hayuko tena ndani ya siasa. Na kupitia kwa ukurasa wake wa XCS Moses Kuria, na yeye amemrespond Uhuru Kenyatta kwa jinsi ambavyo amezungumza leo kuhusiana na serikali ya William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza. Na Moses Kuria ametweet na kusema ya kwamba every day the full magnitude of the mess you left behind is dawning on us. We are not complaining. We will continue to clean the mess. We can do so when you are quiet. You thought the economy would collapse by December 2023, as you have told your friends repeatedly. Now that it's clear we have navigated your murky waters, you are all over again. If you have a problem with Kimani Ichung'wah's state capture bill, call him directly or visit him in Gikambura. You are not happy that Raila has refused your contract to cause violence. You conned him that you would make him president, then fired all your experienced campaign managers. You lied to the old man, and now you want to manage him again by saying you are in Azimio to stay. Mjinga akierevuka. Na mtazamaji, hapo ndipo Moses Kuria amefika maneno yake ambayo alikuwa anaandika siku ya leo pale kwenye ukurasa wake wa X, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa amesema kwamba yeye yuko ndani ya Azimio wala hajatoka pale, lakini Moses Kuria anamkashifu Uhuru Kenyatta akimwambia kwamba alimdanganya Raila Amolo Odinga pale mwaka 2022 wakati alikuwa anamsupport kama candidate ambaye alikuwa amempendelea aking'ang'ania kiti cha urais, lakini hatimaye hakuweza kukipata kile kiti. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.